Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo hatuendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na UNCLE SHAMTE, anajiita Uncle wa Dhahabu. Uncle wa Dhahabu bana, naye pia ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Nillan kama siku yake special, siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa akiwa ametimiza miaka 5. Mpaka mimi mara mwisho naingia kwenye peji za familia hii, Mama Dangote kama ameshaposti, UNCLE SHAMTE pia kaposti, lakini baba mtu, baba mzazi hajaposti, pia shangazi mtu hajaposti. Kwa hiyo unaona kabisa wanahisi watakuwa wameamua kufanya kwanza tuchelewe kwanza alafu waposti. Tunakumbuka mtoto wa Hamisa, Dylan aliweza kupostiwa na Diamond Platnumz, lakini pia akapostiwa na Esma. Mama Dangote na UNCLE SHAMTE hawakumposti, walikausha. Huenda pia na wenyewe wamebadilisha, ameamua kumposti, atamposti Mama Dangote, ataposti UNCLE SHAMTE, alafu wenyewe Esma na Diamond Platnumz atakausha. Hatujui, lakini au ataposti, yote yanawezekana. Umeona, tusiongelee sana kwa sababu muda hujaisha. Siku yenyewe ni leo ndo ametimiza siku yake ya kumbukumbu, ametimiza miaka 5, ndo siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo huenda baadaye Diamond kamuona anaposti hata kesho. Ni hivyo tu, huwezi jua yuko busy kiasi gani sasa hivi. Ndio maana unaona hajaposti. Sasa UNCLE SHAMTE pia akaweza kuposti picha hiyo akiwa amependeza, akiwa pamoja na Tiffah. Akaja kaandika kusema kwamba happy birthday, happy mitano, happy birthday amigo Nillan. Amigo, sijui amigo anakuwa anamaanisha nini. Naona hata Zari pia amemuita amigo. Nimeona pia kule kwenye peji yake amejiita amigo. Sijaelewa amigo anakuwa na maana gani. Wanasema kwamba jamaa kakonda hata akivaa hapendezi. Wanasema kwamba huyu ndio Mondi au wameedit jamani. Miguu kama wanasema kwamba tu miguu sasa, maskini wa Mungu, yani kabadilika kabisa. Yani amekuwa kama sio yeye. Wanasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa kijana wa Diamond Platnumz. Heri ya siku ya kuzaliwa kijana wa Diamond Platnumz Nillan, miaka 5 huyo katimiza. Wanasema kwamba mbona kama vile ilikuwa jana tu jamani. Mbona kama ilikuwa jana tu. Halafu leo eti ana miaka 5. Jamani, siku zinaenda kasi. Peji moja nimepita ya umbea inasema kwamba yani juzi kati tu tulikuwa tunamchamba baada ya Nillan kuzaliwa, tukaanza kusema kwamba huyu mtoto sio wa Diamond, mtoto ni wa Marehemu Ivan. Kipindi hicho na Marehemu Ivan bado yupo, lakini mpaka leo hii kafikisha miaka 5. Bado watu maisha yako vile vile, mpaka miaka 5 atafikisha miaka 10 bado watu wanachamba tu vile vile. Wanasema kwamba mbona happy birthday za matajiri hazichelewi jamani? Sijuzi tu alisherehekea happy birthday yake. Da, isee matajiri wana raha. Watu wanagiza kipuzi sana. Siku ni zile zile ndugu yangu, acha makasiriko. Wanasema kwamba happy birthday handsome, God bless you and protect you from evil people. Wanasema kwamba happy birthday Riaz Nillan, the first Latifa Twink. Wanasema kwamba happy birthday to you. Wanasema kwamba jamani, Nillan mbona kawa mkubwa sasa hivi tu ghafla, na miaka 5 kafikisha na kufikisha. Haya maisha yanaenda kasi mno. Wanasema kwamba twins wa papa tunampenda sana, mashallah, mrefu, maisha marefu kwake na yenye afya tele. Asante kaka. Huyu anasema kwamba uncle tunakupenda pia. Wanasema kwamba kwani uncle uligoma kufukuzwa kwa Mama Dangote? Mbona mpaka si bado upo? Ilisemekana umefukuzwa, unafuata nini huku? Mfuatilia familia za watu, mtakuja mfe, mtakuja mjiue tu kwa pressure. Mnafuatia familia za watu. Watu wako busy, wanawadanganya, wameachana, mnaumia. Wanasema kwamba happy birthday a little princess, enjoy your day, we love you so much. Wanasema kwamba Nillan kama Nillan, kiboko cha Watandale. Wanasema kwamba beautiful. Naona watu wengi namuishi sana, wamemuishi. Unajua ukiwa star bana, wanaokuishi ni wengi sana. Yaani unakuwa unaishi kama vile una mandugu wengi sana. Na unakuta kuna watu ambao wanakupenda sana kuliko hata ndugu zako. Hiyo ndio sifa ya star. Yaani unakuwa star alafu unakuta kuna mtu anakupenda, yaani analia kwa sababu yako, anakujali, anakuthamini. Ndio hivyo yani, ukiwa star ni kitu kizuri sana, unakuwa na ndugu wengi na kujiongezea fan base, unakuwa na ndugu kiasi kwamba hata siku Mungu amekuita basi wanaumia ni wengi sana kwa sababu walikuwa wanakupenda. Lakini sio kwamba eti kwa sababu wewe ni star uwe na tabia mbaya ambayo utapendwa, hapana. Unaweza ukawa unakuongelea vibaya, kama tabia mbaya wanakuongelea vibaya, wanatamani hata uondoke hata leo utoke duniani kwa sababu ya vitu ambavyo unavifanya. Ukiishi vizuri na watu, au ukiishi kwa upendo, ukamthamini, ukawasamini wenzako, usiwadharau, usiwachukulie poa, naamini kabisa unaweza ukaachieve vitu vikubwa sana kutoka kwa jamii, kwenye jamii yako.
Huyu anasema kwamba happy birthday my sweetie. Anasema kwamba happy birthday. Anasema kabla sija kuwishi nimeenda kwanza kuchungulia kwa Diamond Platnumz, nimeona hajaposti. Kwa hiyo ni uongo. Lengo lenu mtupige na kitu kizito. Nini tena huyu? Kwamba kabla sija kuwish nimeenda kwanza kuchungulia kwa Diamond Platnumz, nimeona hajaposti. Kwa hiyo ni uongo. Lengo lenu mtupige na kitu kizito. Sijui anamaanisha nini, kwamba sio siku yake ya kumkumbuka kuzaliwa au nenda kwa mamake, nenda. Sasa Diamond ana mambo mengi. Diamond asimu nakuta yuko ofisini ana vikao, anajadili hata mambo ya mapato yameingiaje, pesa inakaaje, vitu vinaendaje. Sasa hata kidogo tu aposti kwa sababu ni siku ya kumkumbuka kuzaliwa kwa mtoto wake. Nillan mwenyewe, Daila mwenyewe alipostiwa usiku, yani karibia saa 2 hivi toka jana saa 6 usiku, vitu kama vile. Wanasema kwamba happy birthday to you my prince, my prince. Wanasema kwamba charming, wanasema kwamba happiest forever for you. Wanasema kwamba Zari makes beautiful babes, oh gosh. Anasema kwamba happy birthday to you. Anasema kwamba I say uko vizuri. Anasema kwamba happiest birthday handsome boy. Anasema kwamba miaka 5 ametimiza huyu. Kwa wakati juzi tu hapa alikuwa ni katoto kachanga. Yaani siku zinaenda kwa kasi sana. Anasema kwamba hulo Nillan, today is your day, enjoy a little boy. Anasema kwamba jamani kamekuwa Zari na Mondi wamekuza ka kijana. Anasema kwamba kweli UNCLE Shamte uko vizuri sana. Sasa kama mashallah, mashallah nawapenda sana, mmependeza pia. Anasema kwamba jamani watoto wanakuwa kwa kasi. Baba na Nillan anafanana babake. Afu Tiffah ameanza kufanana na mamake. Wanasema kwamba Nillan ni mtoto wa 7. Wanasema kwamba Nillan ni my son also tano, okay. Wanasema kwamba birthday to him, uishi sana, Mungu akulinde na kuepushe na husda za ulimwengu. Mungu akuweke sana na kuepushe na husda za ulimwengu. Wanasema kwamba happy birthday Prince Nillan, the Lord continue blessing you and protect you. Mungu akuweke sana kijana wetu. Huyu anasema kwamba super handsome, unakuwa kwa kasi sana. Anasema UNCLE Shamte, tunakupenda, tunampenda pia na Nillan pamoja na Tiffah. Tunawapenda sana. Mnasemaje sasa nyie? Mnasemaje kwani? Hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwa UNCLE Shamte akimpongeza Nillan. Wewe sijui una maoni gani? Dokisha kwa sababu, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja chini na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo leo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.